Tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha na Mungu. Mada yetu ya siku ya leo inazungumzia ni katika kuchimba dhahabu inapatikana. Ni katika kuchimba dhahabu inapatikana. Kama tunavyojua, dhahabu haipatikani kirahisi rahisi, kwamba mtu anatembea anatembea anaokota dhahabu kirahisi rahisi kama mawe ya kawaida. Hapana. Wale wanaofanya kazi katika migodi wanajua kwamba huwa wanawekeza, wanajishughulisha, wanajihangaisha kuchimba, kwenda chini kuitafuta dhahabu ili waweze kuipata. Hivyo ni katika kuchimba dhahabu inapatikana. Hivyo hivyo katika maisha yetu ya kiroho tunahitaji tuwe na hali hiyo hiyo. Tuna dhahabu. Dhahabu hiyo ni utakatifu, ukamilifu, uwepo ndani ya Mungu. Ili tuweze kuwa ndani ya Mungu, ili tuweze kuwa watakatifu, ili tuweze kuwa wakamilifu, tunahitaji kujishughulisha, tunahitaji kuwekeza, tunahitaji kujihangaisha, kujishughulisha katika mambo mema, kuwekeza katika mambo mema, kujihangaisha katika mambo mema. Tunahitaji kufuata yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anatuelekeza kupitia neno lake na mengine mengi ambayo kanisa linatuelekeza kupitia sakramenti kwa mfano na mambo mengine mengi. Hivyo basi tunaombwa, tunaalikwa tuweze kujishughulisha, kujiwekeza na kujihangaisha katika kuutafuta utakatifu ambayo ni dhahabu katika maisha yetu ya Kikristo, kwa njia ya kufanya mambo mema, kwa njia ya masakramenti, kwa njia ya sala na kwa njia ya mambo mengine mengi mazuri ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anatuelezea, hasa kupitia neno lake takatifu. Hivyo peke yetu hatuwezi. Tunahitaji neema na baraka za Mwenyezi Mungu, maombezi ya watakatifu, Mama Maria. Tunahitaji wenzetu tunaoishi nao kila siku ambao wanatushauri mambo mema kila siku. Tunahitaji kutumia utashi, moyo wetu, mikono yetu, miili yetu katika kufanya yale mambo mema na kuelekeza katika kutafuta utakatifu, kuwa wakamilifu, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Hivyo tuombe neema na baraka za Mwenyezi Mungu hasa kupitia Roho wake Mtakatifu, tuweze kuchimba utakatifu, tuweze kuichimba dhahabu ya utakatifu, tuweze kuchimba dhahabu ya ukamilifu kwa njia ya masakramenti, kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya kuwasaidia wengine. Tukifanya hivyo tutakuwa karibu na Mungu. Mwenyezi Mungu akubariki sana na ninakutakia siku njema.